Mtu ambaye anakutazama, nataka uweze kutuelezea majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha ilikuja kuanzia wapi bro?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Karibu.
Asante. Na jina langu kamili naitwa Gilbert Matema Nyasi. Nimezaliwa Kakamega mahali kunaitwa Bukura. Nikalelewa Bukura. Nikaenda Bukura Primary, nikamalizia Lufumbo Primary. High school nilianzia Inaya Day School, nikamalizia Butere Boys High School. Na baada ya Butere Boys nikaanza maisha, nikakuja Nairobi sasa kuanza safari ya maisha ya kung'ang'ana hapa na pale. Nikafanya driving kidogo, nikafanya tailoring kidogo, na sasa bado niko shuleni, naamini Mungu nitaendelea na masomo, ila ilisimama kidogo.
Okay. Oh.
Nilikuwa nafanya psychology na ila ikasimama, maisha ikasimama.
Okay. Ikasimama.
Ndio.
Alright bro, maybe leo hii nini ambacho tuna expect kutoka kwa story yako uweze kutuelezea kidogo?
Leo sana story yangu tuongelee sana safari ya ndoa.
Safari ya ndoa imekuwa nzito?
Imekuwa nzito, haijawa rahisi.
Unajua wanaume wengi huwa hawafunguki, lakini leo hii Gilbert, niko sure unaenda kufungua roho na niko sure kwamba kuna wengi ambao wanaenda kujifunza kupitia kwa story yako.
Kabisa.
Alright, Gilbert, wakati ambapo ulini approach uliniambia bro, nimeyapitia, nimefanya wedding lakini sikujua kwamba nilipewa cheti ambacho kilikuwa fake, ile ambayo inaitwa ni marriage certificate ambayo ilikuwa fake, na nikasema kwamba tukuje tukusikize tujue ilikuwaje.
Ndio.
So tuanze, ilikuwaje mkapatana? Tuanzishe safari mahali mlipatana all the way mpaka mahali inakuja kuharibikia.
Tulikutana na my ex-wife, tulikutana nikiwa Butere Boys, yeye alikuwa anasoma shule ya wasichana ya Buchenya, Buchenya Girls. Alikuwa amekuja shule kwa kongamano la CU. Yeye alikuwa kiongozi wa CU kwa shule yao na mimi nikawa kiongozi Butere Boys wa CU. Tukakutania hapo, nikaona ni msichana alikuwa mzuri sana, mwimbaji, mhuduma. Hata mimi nilikuwa nampenda Mungu sana hizo siku, nikaamua hapo ndio tukaanza kuwa marafiki. Tulikuwa marafiki kwa muda, hata baada ya high school tukawa bado tuko marafiki kwa muda. Kufikia mwaka 2029 mwezi wa kwanza, hapo ndipo tulianza uhusiano sasa wa kuwa wapenzi. Tukawa mpenzi na yeye na tukaanza maisha polepole, uhusiano wetu ukawa unaenda vizuri. Na ila mwaka wa 2019 mwezi wa 8 hapo alikuja kunitembelea huko Nairobi na akawa amekaa wiki moja. Hapo ndipo shida ilianzia, lakini sasa mimi nilikuwa nampenda sana. Ndipo shida ilianzia, lakini sasa mimi nilikuwa nampenda sana na nikafunika mambo mengi sana. Sikuwa nimejua mambo ya mapenzi mimi, nilikuwa nimeelewa kijana namjua Mungu na nilikuwa nimefundishwa maadili ya maisha vizuri kwamba mwanaume si vyema kujichanganya changanya na kwenda na wasichana wengi. Ni vyema ujilinde, na unapojilinda Mungu naye pia. Nilikuwa nimeambiwa kwamba, nilikuwa najua kwamba kutenda dhambi ya usherati ni mbaya sana. So nikawa nimejilinda zaidi. So
Maybe Gilbert, kabla utupeleke sana, unasema kwamba hapo ndio kukaanza kuumana. Maybe tupe tu in a nutshell kidogo, ulidiscover kwani kulikuwa na kitu mbaya?
Hapo kulikuwa na kitu mbaya, ila mimi sasa mapenzi ya kama nilikuwa na sikuwa nimejua mambo ya mapenzi sana, ila kulikuwa na kitu mbaya hiyo wakati huo. Alikuja kunitembelea hapa Nairobi na tulikuwa tumeamua kuoana. Ila akiwa kwa nyumba mtu alimpigia simu masaa ya saa 4 usiku mara kama 5, hakushika hiyo simu na akawa ameenda bafuni kuoga. Tulikuwa tunakaa simbo nyumba ile ambaye si self contained, single room tu.
Okay.
Ameenda bafu kuoga na mtu akasisitiza kupiga. So mimi nikawa curious kuona nani huyu anapiga simu. Kana alikuwa ameandikwa jina Baraka. Na baada kama bado naangalia ni nani huyo, na message ikaingia kwa simu ikasema, message ilikuwa inasema, baby nimekumiss, uko wapi? Simu yako naipiga hauchukui kwa nini? So mimi sikumwambia kitu. Alipotoka bafuni akuja kwa nyumba, huyo mtu akaendelea kupiga simu, hakuchukua. Ila mimi nilimuuliza, na nani huyo anakupigia simu na hauichukui? Na naona ametuma ujumbe hapo, nani huyu wako? Ujumbe ambao si mzuri, nani huyu wako? Nilipouliza hivyo, huyo mama alinyamaza usiku mzima, akawa amefura tu. Akaamka asubuhi, alitoka kenda akaa nje siku 3, akarudi siku ya 4.
Nikiwa nimetoka kanisani, mimi nimetoka kanisani narudi kwa nyumba, nikaona amerudi, amelala nje siku 3, akarudi, nikaona amekuja kwa nyumba na rafiki yake. Alikuwa kama alikuwa boyfriend wa kazini yake. Anakuja kwa nyumba naye akakuja akabeba vitu zake akaenda. So mimi sikuwa mambo mengi, hiyo time sitaki maneno mengi, kijana amefundishwa kuwa mpole na sikutaka vurugu. Alipobeba vitu zake, alibeba, mimi nikamsindikiza paka kwa stage, wakachukua gari wakaenda.
Oh no.
Akakaa miezi 3.
Bro, siku 3 amelala nje na haujui alikuwa wapi.
Sijui alikuwa wapi.
Na haujamuuliza.
Nilijaribu kumuulizia ila akaonekana ni amekuwa mkali sana.
Bro, unamsaidia kubeba vitu mpaka stage.
Na nilimsaidia beba vitu mpaka stage kwa maana sikutaka mambo mengi. Mimi najielewa na huwa sikasiriki haraka, wala nikijua nimekasirika na avoid mambo mengi sana. Ngana mafundisho ambayo nilikuwa nimefundisha kwamba hata mwanaume ukiwa, nilikuwa nimeambiwa mwanamke hastahili kupigwa, hastahili kufanywa jambo lolote, yeye atoka akienda. So alienda akakaa miezi 3. Leo wakati nilikuwa nimeshamuintroduce kwa wazazi nyumbani, nimemintroduce kwa wahuduma ambao wachungaji ambao walikuwa wananilea wakati huo. Nishawaambia nina mchumba na walikuwa wananipenda sana, walikuwa wananiheshimu. So sasa alipoenda sikuambia mtu jambo lolote, nilifunika kwa maana niliona ni aibu kwangu. Na nikawa nimenyamaza. So alienda akakaa miezi 3. Baada ya miezi 3 mimi nikawa nimenyamaza, ilinisumbua kiakili ndio sana. Ila baada ya miezi 3 mimi nikawa imefika mahali nishamsahau. Nataka kuendelea na maisha yangu, nikasema acha nikae kae. Hiyo time nilikuwa bado sijakua sana, nilikuwa bado kijana mdogo, nilikuwa miaka kama 21. Sema acha niendelee kukua kidogo, nitaoa baadaye. Ila sitaambia watu kilichoendelea. Mwishowe ndipo nitawaambia. Lakini baada ya miezi 3 alirudi. Mimi nikiwa asubuhi saa 12 kwa nyumba, naona mtu anabisha mlango, nikaona ni yeye. Na aliporudi nilifikiria nimfukuze, nifanye nini? Mimi ni mtu mpole sana, mimi nilikuwa namwangalia tu. Alirudi akaka, nikamkaribisha, sikumuuliza jambo lolote. Alikaa tu na akapika, tukaendelea na maisha pole pole, sikumwambia chochote. Mimi nilikuwa nimenyamaza tu namwangalia tu. Na aliporudi kwa nyumba tulikaa naye miezi kama 2, simuguzi, simuulizi chochote. Napiga hesabu nifanye nini. Sasa ilibidi tu niamue sasa, tukakaa naye maisha. Wakati huo alikuja akiwa mimba iko miezi 3.
Mimba ya nani?
Sasa mimba huwa nashindwa ni yangu ama ilikuwa ya mtu mwingine.
Oh no. Alale nje mara 3.
No.
Au muachilie.
Yeah.
Amerudi tena ako na mimba ya miezi ngapi?
3, alikuwa amekaa nje miezi 3.
Amekaa nje miezi 3.
So,
So haujui mimba kama ni yako?
ama ni ya mtu mwingine. Sijui, sijawahi elewa vizuri.
Okay.
Kwa sababu aliporudi mimi nilimwangalia nikajua ako mimba. Na ni kama aliona mimi ni jamaa mpole sana, so maybe akaona anaweza niwekea hii mimba, ama katoto ndio kananifanana, kanafanana, kanifanani sana, kanafanana watu wa nyumbani, ila kananifanana. Ila lakini ukisoma kwa masomo inakwambia kwamba mtoto anaweza kufanana lakini huenda si wako.
True.
Kulingana na wewe ndio ulikuwa hapo wakati mama ana mimba, na ndio ulikaa na mama sana. So huyo mtoto nasemanga siku moja nitaenda kujipitisha kwa vipimo vya nasaba huko mbele mbele. Hapo ndipo tulianza maisha sasa, tukaamua kukaa na huyu dada, tukakaa, nikawa na kafika mahali nikaamua nimsamee, na tukaanza kuishi kama mume na mke, na nikampenda sana. Na hapo maisha yangu yalikuwa sawa, nilikuwa niko na kazi. Mimi nami nikashughulika na mambo ya events and decoration na hustle pole pole, na maisha ikawa inaendelea. So tukakaa, tukakaa, ikafika mwaka wa 2021, tukawa tushakaa naye, amerudi, arudi 2019 December, alitokanga 2019 mwezi wa 9, mwezi wa 8, wa kakaa miezi 3, arudi December.
Hiyo miezi 3 alikuwa ameenda wapi?
Sikujua alienda wapi, sikujua alikuwa nani, lakini nilikuwa nimempata na mimi.
Mlikuwa mmekosana?
Nilikuwa nimemuulizia nani huyu anakupigia simu, hiyo ujumbe tu, nani huyu anakupigia simu na message za aina hii. Ndipo alilala kama amefura usiku na akaamka asubuhi akalala nje siku 3 na akarudi siku ya 4, akachukua vitu akapotea miezi ngapi? 3. Sasa aliporudi niliamua nikatulia chini, mimi nampenda Mungu sana. Na pia sitakai kukosea mwanadamu kiurahisi. Na ninapenda amani kila mahali ninapotamani kukua. So aliporudi sikuwa na vurugu yoyote, sikuwa na shida yoyote. Nilianza maisha na yeye, ndio tukaendelea hivyo, tukafungua hiyo duka, tukawa na yeye hivyo.
Mtoto amezaliwa?
Alikuja akakaa miezi 9 akazaa mtoto.
Nikampenda huyo mtoto, huyo mtoto nampenda sana. Na nikashughulikia mtoto akazaliwa. Mimi nilikuwa niko sawa kifedha hiyo wakati, nilikuwa sawa sana. Maisha yangu yalikuwa salama, tulikuwa tunaishi mahali pazuri. Kama nimemfungulia mpaka biashara ya duka, nilitumia shilingi karibu 150,000 kuweka hiyo biashara. Ila mwishowe biashara ilikuja ikaanguka, yeye mwenyewe aliangusha. Sasa ikabidi amerudi kwa nyumba. Nikawa namsupport kidogo kidogo kimasomo, nikampeleka Bible College, maana mimi nilikuwa nimesoma, nikaona akasoma. Nikapeleka yeye akafanya mambo ya beauty, nilikuwa na support yeye. Na pia hata tukiachana alikuwa ameamua sasa kuenda kufanya ualimu, na pia nilikuwa nimeamua kusupport yeye. Sasa kufikia mwaka wa 2021 ndio nikaamua nifanye harusi, sababu sasa nilikuwa nataka kuingia kwa uchungaji kikamilifu. So kuamua kufanya harusi, nikawa nimeshaenda kuona wazazi wake, nikapeleka mahari kidogo niliyokuwa nayo, tukarudi, tukawa tumeamua kufanya harusi kwa kanisa fulani hapa Nairobi. Ila huyo mchungaji hatukuelewana kwa sababu shida ilikuwa moja tu, yeye alikuwa anataka harusi yetu iendane kulingana na mipango zake.
Ngoja kabla tufike kwa harusi kuendelea na mipango yake. Guys, make sure una subscribe, una like, una comment, manake kinaenda kuchimbuka. Alright, so bro, turudi hapa kwa nyumba kabla mfanye harusi. Kwa nyumba mlikuwa mnakaaje? Ile mapenzi kama baba na mama na mtoto wao, ile maybe kwenda out, ile kidogo mna ile tu ucheshi wa nyumba, unajua kama bibi na bwana. Hebu tuelezee kwa nyumba, mandhari ya pale kwa nyumba kidogo kabla tuingie wedding. Ilikuwaje kabla sasa mfikie pale kuingia kwenye wedding?
Baada ya kurudi miezi 3, alikuja tukakaa naye na mimi nikakaa naye miezi 2 kwa nyumba nani. Pia nilikuwa nataka nikuwe na uhakika kwa muda nilikaa na yeye na akatoka akaenda nje, hii mimba inaweza kuwa ni yangu ama ni ya mtu, so sikuwa namguza. Na sasa yeye akaona hana otherwise, ilibidi anyenyekee sana. Akawa ananifanyia kila kitu vizuri sana.
Oh, alirudi akanyenyekea.
Akawa amebadilika sana.
Masimu za usiku?
Masimu za usiku akaacha. Na akawa mwanamke mzuri sana. Mpaka hata nikasahau hiyo story kulingana na vile alikuwa
Anakutreat.
Ananitreat vyema na akawa ananifanya priority. So mimi nikafikia mahali nilikuwa nimesema akae, hata nilikuwa nimeamua maybe akae kwa nyumba azae, akishazaa nitafute wazazi wake nimrudishe kwao kwa amani.
Hapa umetuambia kwamba ulidecide kwamba kumfungulia duka.
Ndio.
Na pia tumesikia kwamba ukampeleka shule. Labda kwa roho yako, wanaume husema kwamba mimi siwezi somesha msichana. Mimi siwezi fungulia msichana biashara. Labda wewe kama mwanaume, wewe kama Gilbert, nini ambacho kilikufanya uweze kumfanyia hivi vyote?
Jambo la kwanza ni kwa sababu mimi siwezi tamani kuwa na mke wa nyumba, hapana. Nitamani hata mimi nikifanya kazi huko na huko pia yeye anaweza, kuna mahali anaweza pata kitu. Ila si vyema mama kwa nyumba na nafika mahali hata hana uwezo wa kununua chumvi ama kiberiti. Unaona ni kitu ya pesa kidogo sana. Sasa at least mwanamke anaweza pata hata kama shilingi 10, anaweza jinunulia kiberiti, anaweza jinunulia chumvi, anaweza, mimi naweza peleka yeye salon nifanye vitu kila kitu vyenye kulingana na yeye, lakini nafika mahali mimi maybe ile nguo anataka anaweza sema mimi nimemletea hii, lakini alikuwa anataka hii nguo aende ajinunulie mwenyewe. Sasa mimi hupenda mwanamke at least awe na kitu anafanya. Ndio tuki maisha hii maisha ituambiangi kesho imebeba nini. Tanga maanza maisha unapata nafika mahali mme wengine unapatanga wanaume wengine amepata ajali, mwanaume amekuwa mgonjwa, unapasa mwanaume akiwa tegemeo kwa kila kitu, hiyo nyumba inakuwa na shida.
Yeah.
So ndio maana mimi niliamua nikamfungulia biashara. Alipokuja kama mwanamke mzuri nikampima kwa miezi kama 3 kwa nyumba simguzi. Amekaa nje miezi 3, amekuja nimekaa naye miezi 2 kwa nyumba simguzi. Tena kama mwanamke mzuri sana nikaona amebadilika, ananisupport kwa kila hatua yangu, ananitreat kama mwanaume. So mimi nikaona acha ni invest kwa huyu mama.
Okay.
Ndio.
So kazi ikakuja kuanguka. Kiini haswa cha kazi yake kuanguka ilikuwa nini?
Kazi kuanguka ni kwamba nilipofungua biashara yeye hakuwa makini sana. Watu walikuwa wanamuibia pale kwa duka, wanamdanganya, wanamuibia. Watu wanakuja wanajifanya ni kanjo, wanachukua, anawapea pesa ile ambayo ameuza, sasa anaogopa kushikwa, anawapea pesa kidogo. Na sasa duka ukipea mtu ngiri 5, ngiri 2 unarudi chini. Alafu shida kubwa ilikuwa kwa hiyo duka alikuwa anachukua pesa anaweka kwa chama. Sasa hiyo pesa ya chama ikitokea, mimi nilikuwa nahisi ataweka kwa duka, haiki kwa duka, hiyo pesa anasema ni yake. Pesa mimi naona ni maybe hiyo pesa atarudisha kwa duka.
Mi najua nikipiga nikuja nikiangalia stock na duka vile mambo iko, najua ametoa pesa hapa, ila simwambii. Mi nanyamaza tu. Nione atafanya nini. So alipopata pesa, anapata pesa kwa duka, anaenda kwa chama, chama wanapomchangia hiyo pesa inakuwa ni yake, na akawa sasa ni wazazi wake anapenda sana, sio ni kutumia wazazi wake na hivyo na hivyo. Sio nilichangia duka kuanguka.
Okay. Umetuambia pia ukaamua kuweza kumpeleka mpaka shule. Nini hakini haswa chenye ulifeel kwamba kumpeleka shule?
Kulikuwa na Bible College ilikuwa imekuja na hatukulipa school fees yote, bado ako na makaratasi ndio, lakini nilisupport kuingia mpaka graduation nini nini. Nilitaka sikutaka na, nilimwona siku nilimchukua akiwa ametoka high school na sikutaka akae hivyo, so nilitamani at least akuwe na masomo kidogo, ndio nikapeleka yeye Bible school akasoma. Alipotaka kufanya mambo ya beauty na nini, pia nilimruhusu, pia nikasupport yeye akasoma. Na hata baada ya kutoka huko alikuwa ameamua sasa kufanya ualimu pia, nilikuwa nimeamua tena nifanye nihakikisha kwamba either nimempeleka kwa ualimu ambao anataka ama afanye nursing. Juu ni mwanamke ambaye alikuwa kweli ni mtu ambaye anapenda masomo na mtu ambaye anapenda masomo, so nikaona ni wacha nimsaidie. Na mimi nikifanya hivyo nilikuwa najua ni mke wangu, ni mtu ambaye tutajenga naye nyumba, tuzae watoto na tuishi.
Okay, yeah.
Maana mimi kitu nilichokichukia sana ni talaka. Nikiwa mdogo nilikuwa nasemanga mimi nikifika miaka, nilikuwa najuanga mwanaume akiwa na mwanamke lazima afike miaka 18, 19 ndiye aruhusiwe kuwa na mwanamke na kunanga kuwachana. Sio kulingana na wakati huo akili yangu ilikuwa hivyo. So mimi nilikuwa najua nikiinvest ndani yake najua huyu ni mtu ambaye tutaenda mbali sana.
Yeah, sure. Naam, tukuje hapa kwa wedding. Wakati wedding ilifika, maanake unasema kwamba ulikuwa umeamua kwamba sasa unataka ukuwe mtumishi wa Mungu katika hali ambayo ni halali, na ukaamua kwamba ni wakati wa wedding. Ile discussion, mkidiscuss jinsi mnaenda kufanya wedding, lazima mna discuss as a family.
Ndio.
Labda kulikuwa na ugomvi, ile kuvurutana kidogo, ama kila kitu ilikuwa sawa?
Kila kitu haikuwa sawa. Haswa wazazi wangu hawakupendelea hii harusi. Waliniambia kwamba kijana yetu nakupenda sana na umeamua kufanya harusi, ni uamuzi wako, ni sawa, sababu wewe ni mtu mzima, ila huyu dada tukiangalia hamtaenda mbali. Wewe vile ulivyo tunajua vile tumekulea na tunajua moyo wako na vile unampenda Mungu, na lakini huyu dada tumemuona kuanzia siku ya kwanza. Hata alipoenda miezi 3 mimi sikuambia wazazi, lakini walijua. Walijua na wakaogopa sana. Pia tulikuwa na ugomvi kwa wachungaji kidogo. Pesa mimi naona maybe hiyo pesa atarudisha kwa duka. Mimi najua nikipiga nikuja nikiangalia stock na duka vile mambo iko, najua ametoa pesa hapa, ila simwambii. Mimi nanyamaza tu. Nione atafanya nini. So alipopata pesa, anapata pesa kwa duka, anaenda kwa chama, chama wanapomchangia hiyo pesa inakuwa ni yake, na akawa sasa ni wazazi wake anapenda sana, sio ni kutumia wazazi wake na hivyo na hivyo. Sio nilichangia duka kuanguka.
Okay. Umetuambia pia ukaamua kuweza kumpeleka mpaka shule. Nini hakini haswa chenye ulifeel kwamba kumpeleka shule?
Kulikuwa na Bible College ilikuwa imekuja na hatukulipa school fees yote, bado ako na makaratasi ndio, lakini nilisupport kuingia mpaka graduation nini nini. Nilitaka sikutaka na, nilimwona siku nilimchukua akiwa ametoka high school na sikutaka akae hivyo. So nilitamani at least akuwe na masomo kidogo, ndio nikapeleka yeye Bible school akasoma. Alipotaka kufanya mambo ya beauty na nini, pia nilimruhusu, pia nikasupport yeye akasoma. Na hata baada ya kutoka huko alikuwa ameamua sasa kufanya ualimu pia, nilikuwa nimeamua tena nifanye nihakikisha kwamba either nimempeleka kwa ualimu ambao anataka ama afanye nursing. Juu ni mwanamke ambaye alikuwa kweli ni mtu ambaye anapenda masomo na mtu ambaye anapenda masomo. So nikaona ni wacha nimsaidie. Na mimi nikifanya hivyo nilikuwa najua ni mke wangu, ni mtu ambaye tutajenga naye nyumba, tuzae watoto na tuishi.
Okay, yeah.
Maana mimi kitu nilichokichukia sana ni talaka. Nikiwa mdogo nilikuwa nasemanga mimi nikifika miaka, nilikuwa najuanga mwanaume akiwa na mwanamke lazima afike miaka 18, 19 ndiye aruhusiwe kuwa na mwanamke na kunanga kuwachana. Sio kulingana na wakati huo akili yangu ilikuwa hivyo. So mimi nilikuwa najua nikiinvest ndani yake najua huyu ni mtu ambaye tutaenda mbali sana.
Yeah, sure. Naam, tukuje hapa kwa wedding.
Wakati wedding ilifika, maanake unasema kwamba ulikuwa umeamua kwamba sasa unataka ukuwe mtumishi wa Mungu katika hali ambayo ni halali, na ukaamua kwamba ni wakati wa wedding. Ile discussion, mkidiscuss jinsi mnaenda kufanya wedding, lazima mna discuss as a family.
Ndio.
Labda kulikuwa na ugomvi, ile kuvurutana kidogo, ama kila kitu ilikuwa sawa?
Kila kitu haikuwa sawa. Haswa wazazi wangu hawakupendelea hii harusi. Waliniambia kwamba kijana yetu nakupenda sana na umeamua kufanya harusi, ni uamuzi wako, ni sawa, sababu wewe ni mtu mzima, ila huyu dada tukiangalia hamtaenda mbali. Wewe vile ulivyo tunajua vile tumekulea na tunajua moyo wako na vile unampenda Mungu, na lakini huyu dada tumemuona kwa siku ya kwanza. Hata alipoenda miezi 3 mimi sikuambia wazazi, lakini walijua. Walijua na wakaogopa sana. Pia tulikuwa na ugomvi kwa wachungaji kidogo. Sasa wakamjua ni youth na wakajua ni mtoto wao. Na hiyo wakati kumbuka ana mimba na miezi 3 ila ameificha, hakuna mtu anayejua ana mimba.
Ile ile ya kwanza ama ya pili?
Ile ile ya kwanza.
Okay.
Sasa mimba iko miezi 3 na anaificha, ilianza kuonekana ikiwa miezi 7. Kabidi akahama, sasa akawa amerudi mahali niko, na kabidi tunaendelea na yeye maisha polepole. So baada ya miaka 1 na nusu, miaka 2 tulikuwa tunataka kufanya harusi, ashazaa. Ndipo tumekosana na mchungaji, hatukosana naye, ilikuwa tu shida ilifanya tukaachana naye. Nikamwambia mimi sitaweza kufanya harusi kwako, ni kwamba mipangilio yangu ya harusi ni hii na hii. Aka insist anataka mpangilio wake. Nikamwambia kama tunataka tusaidie, tukubali aende venye anataka. Sasa mimi nikamwambia mchungaji haiwezekani. So dada akaniambia kuna wachungaji anaowajua ambao watatusaidia harusi. So ndipo akaniunganisha na huyo askofu sasa aliyetuunganisha. Na mwisho akakuja tena akatubomoa.
Ukisema kwamba harusi ilikuja ikabomolewa,
Ilibomolewa baada ya miaka 2.5.
tatizo ilianzia wapi?
Tatizo ilianza ilipofika mwaka wa 2023 Disemba, hapo nikawa nimerudi chini kifedha kidogo. Ila naye Mungu alikuwa mwaminifu kwangu, nikawa na sasa ni kazi imeisha. Ule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya events and decoration alikuwa ameandikwa company ya, alikuwa amejiandika yeye mwenyewe. Sana tulikuwa tunapata, alikuwa na macustomer wengi sana, tulikuwa tunapata kazi kila wakati. So nikawa kila wakati naenda nafanya kazi, ananilipa pesa, nikawa niko sawa. So kufikia hiyo 2023 akawa amepata kazi kwa company ya Unilever hii ya Blue Band nini, akawa anampea mshahara kubwa. So ikabidi vifaa zake za kazi nyingi akawa ameuzia watu wengi. So akawa hayuko sana kwa hii field. Kazi inapatikana ndio, ananituma ndio, lakini sasa pesa haiko sana. Sasa nikawa nimepata kibali, kuna mtu ambaye alikuwa amejitolea akawa analipa nyumba. Tulikuwa naishi nyumba ambayo self contained, iko sawa, mahali pazuri sana. Mimi sijaelewa maisha ya chini, wazazi wangu watu walikuwa wanajiweza wakati huo. So akanilea maisha ya juu sana. Na nikija Nairobi pia nilikuja nikapata mafanikio. Sijai teseka Nairobi tangu niingie mpaka wakati ndoa yangu ilipovunjika. So mwaka 2023 ni December kwanza, mwaka 2023 na mbili mke wangu alikuja akapata kazi. Sasa ameachana na duka limeanguka na ako shuleni, akapata kazi ya kuuza earphones. So mwaka 2023 hapo ndio akabadilika, alipopata hiyo kazi, mavazi ikabadilika, kila kitu ikawa imebadilika. Sasa tena wanaume wakawa wameanza kumtafutana na yeye. Sasa yule mwanaume ambaye alikuwa ule Baraka, akiniacha akienda miezi 3, wanaume kila kitu ikawa imechange.
Akiwa kwa hii kazi ya Earphones, amerudia yale maisha ambayo alikuwa pale nyuma.
Akiwa kwa hii kazi kuuza earphones. Amerudia maisha ambayo alikuwa pale nyuma.
Okay.
Sasa mimi nikavumilia sana, nikajaribu na najaribu kuongea na yeye, anisikilizi, akabadilika mpaka kwa nyumba ya umguzi, hata ifika kitandani hawezi mguza, akawa kiburi sana. Siwezi mwambia lolote, nikimtuma hata niletee maji maybe ya kukunywa, ananiambia vyombo ni chafu. Wewe enda uchukue vyombo, huoni vyombo ni chafu, sasa mimi nitakuletea maji namna gani na vyombo ni chafu? Ikawa inanisumbua sana kwa muda mrefu. Kwanza tilika narudi kwa nyumba saa 6 usiku, kuna wakati anaweza rudi kwa nyumba saa 6 usiku, ametoka asubuhi. So nikawa mambo imekuwa ngumu, nikaona maybe nikavumilia karibu miezi kama 8.
Fika mke kwa nyumba, hata kule kitandani ukimuulizia hataki kumshika, aenda kuvunjika.
Na hawa ndio watu ambao unaaminia inatakana wakuwa wakikusaidia kwa safari ya ndoa.
Ya ndoa, kwa maana wao ndio walituunganisha, na tunajua tukilingana na kanuni za kanisa, best man wako ni mtu wa karibu sana upande wa ndoa, na bishop aliyewaunganisha tena ni mtu wa maana sana, maana ni watu wameweka kwa madhabahu na wakahalalisha ndoa yenu, so wakaifanya iwe takatifu na hata kwa ulimwengu wa kiroho ifanye ipate kibali. Nilipomtafuta huyu best man, kumbuka tumetoka kanisani kwa huyu best man in law bishop aliyetuunganisha ni ndugu wa mke wa askofu aliyetuunganisha, sio ni watu wa karibu sana. Kumbe wao hawakufurahia nilitoka kanisani. So alipomtafuta nikamwambia nyumba yangu iko chini, waliita msichana hakukuja. Kama mambo imekuwa mbaya sana. Sasa hata mke kwa amehama bedroom analala sitting room, na siwezi mfanyia chochote. Sitaki maneno. Mimi kwa plot watu wananiheshimu, wanajua mimi ni mchungaji na watu wananiheshimu sana. Hata hiyo maeneo nilikuwa napiga makrusade, watu wananiheshimu sana sana.
Yes.
So nafunika mambo mengi sana. So best man, mara siku ikawa mambo ilipokuwa mbaya, nikarudi tena nikamwambia msichana tutaenda kuona hawa watu by force. Nilimlazimisha sasa, nikawa nimemlazimisha, tulienda tukafika tukaona hao watu. Alipofika kule yeye akawaambia, akabadilika, akawaambia, akauliza shida iko wapi? Akamwambia kwamba mimi napiga kila siku, nataka kuua yeye, na sinunui chakula kwa nyumba, silipi nyumba, sifanyi chochote. Wakati huo kazi yangu ilikuwa imerudi chini. Sasa nikawa nimepata msamaria mwema. Mimi na kuna wakati mimi nakuanga na kibali na watu kwao. Kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia nyumba yangu anahakikisha nailipa. Na kuna mahali nilikuwa nafanya kwa kinyozi. Pesa haiko vile ilivyokuwa kitambo ndio, lakini nilikuwa nahakikisha nyumba yangu chakula iko na nafanya kwa kinyozi. So nilikuwa na at least nahakikisha kwamba nyumba imelipwa, chakula imepatikana, ambia aongee hivyo ili atoke kwa nyumba. Na kile wanachokitafuta kikubwa ni huduma ianguke, chachi ianguke. So mke alikuja akawa kiburi, nikaona nilipoenda kuona best man ndio mambo iliharibika sana. Sasa mke akawa kiburi, siwezi mwambia chochote. Mimi najaribu venye nyumba itasimama. Tuna mtoto mmoja huyo huyo tu mwenye alikujanga akizaa, tulikuwa tumepata mtoto mwingine. Aliendanga akapanga uzazi miaka 5, mimi sikujua. Baada ya kuzaa huyo mtoto nilikuja tu nikashtukania amepanga uzazi miaka 5. So tulikuwa ipata mtoto mwingine huyo mmoja tu ambaye nasemanga siku moja nitaenda confirm kwa vinasaba kama ni wangu ama si wangu. Sasa tulikuwa na mtoto mwingine. So ikawa bibi amekuwa kisasa mpaka mtoto kwa nyumba ndiye anateseka. Nilijaribu kuvumilia sana. Nikaona mama ametoka shule siku moja jioni, ameingia kwa nyumba saa 1, mimi niko kwa nyumba nimenunua mboga, nilikuwa nimenunua mboga hapo apike. Nikaona ametoka shuleni na amekuja kwa nyumba anapanga vitu zake tu. Akapanga, akapanga vile alivyofanya mara ya kwanza, akapanga, akapanga. Akapanga kila kitu, amenyamaza tu, hata mimi simuongeleshi kwa maana mahali alikuwa amenifikisha, angekuwa mwanaume mwingine angekuwa ameumiza huyo mwanamke. Maana anaongea na wanaume venye anataka na anakutana venye anataka, na si mimi sitaki mambo mengi. Na protect jina langu na na protect huduma na naangalia huyu mtoto, maisha ya huyu mtoto itaharibika. Hata kama na doubt kama ni wangu si wangu, mimi nilikuwa nimemchukua kama mtoto wangu na sikutaka maisha yake iharibike. Mimi naangalia huduma, sikutaka ndoa ivunjike. So kwa hiyo mama alipotoka, kwa kuna marafiki wetu wengine wakimuuliza, nikawa nimeambia marafiki kadha wa kadha, watu wa ukoo, yani watu wale wa umri. Kando na best man, nikawa na marafiki wangu wengine hapa, nikaambia mke wangu mahali imefikia, tafadhali jaribuni kuongea na hii, imenishinda. Na maana nimefika, nimevumilia vya kutosha. Kila kitu, yani vile atatoka kwa nyumba, mimi sifanyi chochote. Beba vitu, akashuka, naona ameshuka gorofa, tulikuwa tunaishi fourth floor. Kwa hizi vitu zimemshinda kubeba. Nikamsaidia kushukisha chini, kwa maana nataka kwenda. Mimi sitaki maneno mengi. Sitaki, kwa maana nimevumilia karibu mwaka mzima kwa nyumba. Sitaki yani aende tu, at least niwe na amani. Niliposhukisha yeye chini vitu, nikaitia mtu wa pikipiki, nikamwambia sitakulipia pikipiki. Wewe utajilipia, sijui mahali unaenda. Akaenda, mimi nikaangalia mahali pikipiki naenda, mahali nilikuwa naishi na kwa best couple wangu si mbali. Nilikuwa naishi kwa street huku mwisho na best man wangu anaishi kwa street mwisho, lakini street iko straight. Sasa kwa pikipiki imeenda, haikupiga kona, ilipigia kona tu kwa mahali kwa koti ya huyo best couple wangu.
So mimi nikaona, nikashuku huyo bibi ameenda huko ama ameenda wapi. Lakini nikasema best man wangu hawezi ruhusu bibi akuje kwa nyumba yake. Maana best man ndiye alikuwa anaongea na bibi yangu sana kuliko alienda kwa nyumba ya best man. Akaingia huko. Mimi nilikaa siku mbili. Nikaulizia best man kwa sababu ya mtoto, yani najua kuko lakini mimi najifanya mjinga. Mke wangu alitoka na sijui ako wapi. Unaweza jua kujua mahali yako. Yeye aliniambia mke wako alikuja akalala hapa siku moja na hayuko. Kumbe ako huko. Na alipokuwa huko akaenda kule kanisani, maana tulifanyia harusi hiyo, alitoka Friday, ilikuwa tarehe 24 January 2024. Kila mahali tulifanyia harusi Sunday. Kumbe best man ameongea na bishop. So bishop ni lo wake. Alipoenda kanisani walimkaribisha, wakatangaza kanisani kwamba huyu mtoto wetu amerudi, ndoa yake bwana anataka kumuua. So kwa hiyo amekuja hapa ulinzi, so mkaribisheni, mumpende sana, ndio maana ako hapa, tumempea protection. Na hiyo tarehe 24 alienda police tarehe 26. Nenda akaweka kesi ya kwamba nilimtoa kwa nyumba nataka kumuua, alikimbilia maisha yake na alikimbia na nguo moja. Sasa mimi sikujua kesi iliyekuwa. Mimi nikaendelea na maisha, nikakaa, nikakaa. Sasa nao niliwaambia ndoa yangu sasa leo imevunjika na siko sawa, mawazo inanisumbua kidogo. Nikajaribu kuambia wachungaji pia wale marafiki zangu, ndoa yangu imevunjika. Kumbe yeye ni mwerevu sana. Huyu mama alikuwa na akili, alikuwa anaambia, alipotoka kwa nyumba alipigia kila mtu akamwambia nimetoka kwa nyumba ya mtoto wenu na nimekimbia, nataka kuniua. Kumbe ni ushauri wa mchungaji amemwambia afanye hivyo. Nimekimbia kila, anaambia kila mtu nataka kumuua. Sasa mimi naona watu wananiangalia na macho yenye sijui. Mtoto ananipigia simu kuniulizia tu kijuujuu. Gilbert, bibi yako yuko? Mimi naambia bibi yuko, kumbe wanajua hayuko. Na alitoka kwa maana mimi nitaka kumuua. So mimi nikakaa kama mwezi mmoja, nikatafuta yule bishop aliyetuunganisha. Nikauliza best man wangu kwanza, kwa nini ndoa yangu imevunjika na nilikuja kukutafuta nikwambie utusaidie, jaribu kuongea na huyu mke. Mimi nilikutafuta kama mwanaume, sikutafuta bibi yako. Kufikia hapo wewe ndio unaongea na bibi yangu kila siku na mnapanga mpaka ametoka kwa nyumba amekuja kwako. Hiyo ni baada ya mwezi akiwa amekaa kwa best man. Na sasa amekaa kwa karibu mwezi mzima. Na huyo bishop naye namtafuta. Nauliza bishop kwa nini nikimtafuta ananiepa. Anatangaza kanisani Gilbert ni mtu mjinga, hii ni upuzi. Alikuwa anataka kuua bibi yake, sisi tumemuokoa. Na akileta ujinga ataka anahubiri nataka yeye ndani. Na watu wanachukua video wananitumia. Na mama naye aliporudi kanisani wakamrudisha praise team. Akasema mimi nilikuwa naangusha huduma wake nini, akawa na huduma pale kanisani. Na mimi kumbuka hiyo time niko na kanisa imeanza. So na watu wananiuliza bibi alienda wapi, siwaambii, tunaendelea na kanisa tu hivyo hivyo, na maliza napiga crusade, ila mawazo inanisumbua. So tuliendelea hivyo. Baada ya mwezi mmoja ndio nilitafuta bishop, nikampata. Nilipompata yeye aliniepa, akaenda ofisini akanikalisha na wazee kwa kusaidia, alafu unatoka hapo na expect mambo itakuwa tu hivyo. Haiwezekani. Mtoto wetu tumemchukua, lazima ukuje uombe msamaha kanisa, mbele ya kanisa, tutakurudishia msichana na lazima mkae hapa. Naye msichana akaambia lazima utakaa hapa. Yaani yeye sasa wanamtumia yeye kunipiga. Mimi nikanyamaza, nikamwambia mimi sikufukuza msichana kwa nyumba, mwenyewe alitoka, sijawahi mpiga na hakuna siku ashawahi kuja kulalamika kwenu ya kwamba nimepiga yeye ama mmesikia chochote. Mimi ndio nimekuja kulalamika kwenu mara kadha wa kadha kwamba hey, mambo yangu ukiona nimekuja kulalamika nimekaa miezi kama mwaka mzima nikivumilia. Sema mtusaidie. Sasa huyu msichana hajapigwa, hajafanywa chochote. Na kama angekuwa amepigwa, si aende police station na report huko, ndio watu wakiwa wameuawa ama wanataka kuuliwa wanaendanga huko. Kumbe walikuwa wameniwekea kesi, mimi sijui. Kwa hiyo mimi nikakaa, baada ya mwezi mmoja nimerudi, wakaniambia rudi kwa nyumba, mke atarudi. Ilikuwa Jumapili saa 8 hivi, nilikuwa nimekuwa na crusade Friday, Saturday, Sunday, karibu tu na police station ambayo sitaitaja. Na hiyo Sunday nikaa niko crusade saa nimeanza saa 8. Crusade inaendelea, na ikifika saa 11 mimi nahubiri, lakini simu inapigwa. Sasa naambia mtu chukua hiyo simu kwa maana anahubiri. Huyo mtu anachukua simu, anaambia huyo mwenye simu anamwambia ni askari, anataka kuniona ama wanikujie. Huyo mtu anaambia maskari huyu jamaa ako kwa crusade. Fika saa 1:30 askari wakanipigia simu, sasa nimemaliza crusade, wakaniambia sasa Gilbert tunakukujia. Tumejaribu kuwa mpole kwako, tukuhandle kama mtu mzuri wa kawaida mchungaji, ila tumeona wewe ni kiburi, tunakukujia.
Mimi nikashangaa wananikujia kwa nini? Nikamwambia hata msikuje, ni wapi? Kumbe ni hiyo police station tu hapa. Akamwambia wewe ni hii polisi, wewe kuja hapa. Na una kesi iko hapa mbaya sana kwa ajili yako, usijaribu kutoroka. Kuja ama tukukujia. Kwa hiyo mimi nilimaliza nikamwambia askari hata msiwe na shaka. Mimi wacha nimalize nisaini hizi vyombo nirudishe kwa zingine nilikuwa nimegodisha, zingine niweke kwa nyumba, alafu nakuja. Kumbe ni bibi yangu ameenda police station, amemwambia amekuja kwa nyumba na nimemfukuza, amekuja kuchukua nguo zake na za mtoto na nimemfukuza, nataka kumuua. So amekimbilia maisha yake. Mimi nilipofika police station askari nikafika nikaona askari mwenye kwa OB hajui hiyo ni bibi yangu. Na cha kushangaza kwamba askari mwenye kwa OB alikuwa na duka, alikuwa na duka mahali nilikuwa na crusade mpaka wa leo ile duka liko. Alikuwa kwa hiyo duka mchana. Nikipiga crusade alikuwa hapo. Kumbe usiku ako kwa duty ya yeye, atakuwa OB usiku. Kufika kule, huyu mama naye amemwambia amekuja kwa nyumba masaa hiyo, alikuwa anaenda police station around 5:30. Nakumbuka hiyo saa 7 nimetoka kuona bishop aliyetuunganisha kumuulizia mke wangu mmekaa na yeye na naona anahudumu kwa madhabahu kanisani kwenu. Na kwa nini haizi rudi kwangu kwa nyumba? Kwa nini unanifanyia hivi askofu, unanitesa hivi? Kubwa ameniita. Ah, kumbe ni wewe, ananiambia kumbe ni wewe. Wah, alishtuka. Sema kwa sababu alikuwa ashajua kesi, ameambiwa sasa akiwa kwa OB yeye ndiye anangojea jioni aniweke ndani, ndio mama aende achukue vitu. Maana mtu mwenye kwa OB, nyuma ya OB kuna kuanga na cell hapo achukue vitu. Kumbe aliniwekea kesi kitambo, mimi sijui. Kilichonisaidia bibi alipotoka kwa nyumba nikajua anakaa kwa best man. Na kwa best man na kwangu si mbali. Dakika 5 kutembea. Mahali kwa ile wakati mahali nilikuwa naishi ni dakika 5 tu. So sikuenda kufanya chochote wala sikufuatilia lolote. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Hata mimi nilikuwa nataka amani ya moyo. Alipoenda nilishukuru Mungu kwa maana nilikuwa nataka amani ya moyo. Ila nilikuwa nafuatilia ili watu wasione nimeacha mke aende, hapana. Lakini mimi nilikuwa nataka aende, at least alikuwa amenichokesha. So pia askari ndiye ameamrishwa niweke ndani, ndio alienda kuongea na mkubwa. Asema hapana. Huyu jamaa alikuwa crusade kuanzia saa 8 na hii kibali ni sisi ndio tulimpa kuanzia Friday ikiwa na crusade. So huyu jamaa bibi mkisema ametaka kuua bibi na bibi amekuja hapa saa 12 na saa 11:30 sielewi. Mimi niliona huyu jamaa akiwa na crusade, si ati nini, hapana. Namba 2, huyu mama amekuwa mahali wanaishi na police station si mbali. Sasa tusema angekuwa amekuja, tuseme ametembea, mimi compound yetu mahali nilikuwa naishi ndio ya mwisho. Alafu the next house ni police station. So hata mama akipiga nduru, askari kuja ni mbio sana. Ama hata majirani wakiwa, kwa maana mtu ambaye amekimbizwa anataka kuwa, kwa maana kulingana na ile alienda amesema alikuja kutoka, amekuja kwa nyumba na nilikuwa nataka kumsukuma wa gorofa anguke chini akufe, ila amekimbilia maisha yake. Kumbe ni ushauri amepewa na askofu aliyetuunganisha. Aende afanye hivyo ili niwekwe ndani wabebe vitu kwa nyumba. Askari waliponiona walinihurumia sana. Kwanza mkubwa alikuwa na hasira na mimi, unaelewa tu mwanaume akienda police station. Mwanaume ukienda police station na mwanamke amekupeleka wewe ujue ya kwamba wewe ni mwisho wako. Kwa maana hawataki kujua kama ushahidi ni wa uongo ama ni wa ukweli. Tumeona wanaume wengi sana wamefungwa kwa sababu ya hiyo kitu, ushahidi wa uongo ili wakawekwa ndani. So mimi askari walikuwa wanajua ni ukweli. Na kwanza to make the matter worse, OCS wa hiyo station ni mwanamke. So akipeana order alikuwa ana protect mwanamke na alikuwa anajua ni ukweli. Kilichoniokoa ni hiyo crusade. So ndio akatoka nje akaambia mama, we mambo umesema ni ya kwanza. Tuliambiwa tukae hapo kwa bench. Bibi yangu yuko hapo na mimi niko hapo. Mimi sikuongea kitu. Askari wanataka kuona nitafanya nini. Alafu naelewa vile askari wanaongeanga mtu akiwa kule wanataka waongee mambo mabaya. Wewe pastor, kumbe unataka kuua bibi. Ah, hata wewe ulali na bibi. Ana askari wanataka waongee waone hasira yangu inafikanga wapi. Mimi nimenyamaza tu. Kumbe mkuu huyu mwenye kwa ubini alienda kuongea na mkubwa, mkubwa akarudi. Alinihurumia sana. Akasema pastor pole. Na mama pia mambo umeongea ni ya uongo. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini unamfanyia hivi? Weke ndani bure tu. Kumbe wewe unadanganya. Pastor, Mungu akusaidie. Fanya mama akasema sasa mama, nikaambia askari mama kutoka kwa nyumba alitoka na vitu zake zote, nguo zote. Watu waliombeba wa pikipiki ndio hawa wako hapa. Na pikipiki bus station hiyo stage ya pikipiki haiko mbali. Naweza waita. Waliona mama kutoka kwa nyumba akibeba vitu zake wakimpeleka, waliniambia paka mahali alimpeleka. Kumbe ni Mungu ndiye alikuwa ananisaidia nikifanya hizi vitu zote, hata watu kubeba na nini na nini. Siku moja zitaniokoa, watu ndio walikuwa wananiokoa. Akisema alitoka kwa nguo kwa nyumba na nguo moja, kuna watu waliona kutoka na vitu zake. Na wakampeleka mpaka mahali alipoenda.
Hata watu walikuwa nafikia tunahama, kwa maana mama alikuwa na nguo nyingi sana na alibeba masanduku, alichukua pikipiki mbili, vitu zake zote alikuwa amezibeba. Kumbe nataka kurudia vitu za nyumba, mimi niwekwe ndani ya bebe. Askari waliponihurumia, mama ni mkora, akachenja akasema hapana, basi nilitaka tu vitabu za mtoto. Mimi kama ni vitabu za mtoto ziko kwa nyumba, enda uchukue. Huyu mwanaume hatuoni akiwa mtu mbaya. Wewe mama sema una kitu unataka. Walimaliza akamwambia wacha, nilimpanza nikapea mama funguo, akaenda kwa nyumba achukue vitabu za mtoto. Nikasikia anapigia best man wangu simu. Namwambia tuma huyo mtu akuje. Best man. Kashangaa ni mtu mgani? Si mimi sikutaka kwenda naye kwa nyumba, nilipata tu funguo nikajua maybe ataenda achukue vitabu na aende, ni mtu mwenye hekima. Kumbe ni mtu wa mkokoteni, best man atume. The best man wangu nasikia akisema, kwanza best man anamuuliza kwa loudspeaker, nikisikia amewekwa ndani, hii mpango wetu imeingiana. Mama anajibu hapana, haijaingiana. Kitu kimefanyika ni kwamba wewe tuma huyo mtu, mimi niko na funguo. So mimi nikapea mama funguo, mimi nikaenda zangu. Nilirudi nilipata mama amesafisha nyumba, ameosha nyumba, amebeba almost kila kitu. Na kilichonisumbua sana ni kwamba best man wangu, mtu niliyemwamini sana na nilikuwa naongea naye kama mwanaume, yeye ndiye ameorganize na ametuma mtu wa mkokoteni, yeye ndiye ametumanisha. Hiyo maneno yalinisumbua akili, niliumia sana sana, ilinisumbua moyo, nikafikiria mambo mengi sana, ila ni Mungu alinisaidia. So mimi nikaendelea na maisha, nikawa naendelea crusade, naendelea na kanisa, ila watu wakishajua bibi alienda, siongei chochote. Wao ndio wananiambia, kwa nini watu wananipigia simu wananiambia, kwa nini ulitaka kuua bibi yako? Kwa nini unataka kuua mke? Sisi tunakujua wewe ni mchungaji. Mimi sikuwa naambia lolote. Nikijaribu kuongea chochote Facebook, sasa ni mawazo inanisumbua. Jaribu kushare Facebook, watu wananiambia usiongee bwana. Kwanza wanaume wenzangu wananiambia acha kuongea bwana, nyamaza. Usiongee mambo yako sana, unajiaibisha, nyamaza. Sasa mimi nauliza, mimi nimebebewa kila kitu kwa nyumba. Kutafuta marafiki zangu wote waliniepa. Kumbe mama amewatafuta, amewambia mimi nilikuwa nataka kuua yeye, na wote wakanikataa. Kila mtu ameniepa. Nikawa nabaki maisha peke yangu, ila kuna watu walikuwa wananipenda tu kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yangu. Niambia mimi ndio niliamrisha huyu mama achukue vitu zake kwa nyumba. So mama akachukua, nikajaribu kumuuliza ni kwa nini ukafanya hivi? Ndio anambia yeye, huyu mama alitoka hapa tunaweza fanyia harusi alafu nyinyi mtoke hapa hivyo hivyo, hapana. Na hiyo kwanza Gilbert, kwanza nitakuonyesha mimi nina pesa mingi, nitachukua tu malawyer nikuwekee kesi na nikuweke ndani ukae huko wazee huko, na sisi tutakaa na mtoto wetu. Akipata atapata tu mume mwingine. So ai, ilinisumbua. Nilikaa nikakaa nikakaa nikakaa. Kabla naishi kwa ile nyumba nikakaa kama miezi 2. Nikawa tena nimeanza kuregain maisha polepole. Kama mama akatafuta mpaka ule mtu ambaye alikuwa anasimama na mimi upande wa nyumba, kazi imerudi chini nini, akamwambia nilikuwa nataka kumuua na kila kitu. So watu wote wakaniepa. Maisha ikarudi chini, ikarudi zero. So nikawa nyumba nikafungiwa, nikawa nimebaki na church. Hata zile vitu nilikuwa nimenunua kidogo za nyumba, landlord nikashindwa kulipa ile nyumba, kwa maana ilikuwa nyumba nzuri kubwa. Landlord akabeba hizo vitu zote, nikawa nimepoteza kila kitu. Kabaki niko na nguo tu kwa mwili. Mama naye kumbuka ana pesa wakati huo, ananipigia simu ananiambia utateseka, utahangaika na ukicheza na mimi nitakufanyia kitu ambacho utaifanya. Utafanya kitu ambacho utaisahau. Uliza mama, hata natamani kuona mtoto, siwezi muona huyo mtoto, nimezuiliwa. Na nikijaribu hata kupita mahali sasa huko Nairobi mimi natembea, nikipitia hata mahali penye karibu maybe yuko, maybe mimi hata siendi kumtafuta. Nimeenda maybe kibarua ya mjengo, nimerudi na inabidi nipitie kwa hiyo njia na anaambiwa Gilbert alipita huku. Anaambia watu mimi nilikuwa namtumia watu wamuue. Sasa ikawa mambo imekuwa mbaya sana. So maisha yangu yalirudi zero. Ikawa ile utukufu nilikuwa nayo, nyumba nilikuwa naishi nayo mzuri, mambo imekuwa salama, ikawa nimepoteza everything. Huyu mama naye amechukuliwa nyumba na bishop aliyetuunganisha na mahali alichukuliwa, nasikia siku hizo alihama, kaanza maisha yake. Sijui sasa anakaa wapi, ila nasikianga anakaa hayuko, hakai mbali sana. Then nikaamua, nilifuatilia hii ndoa kama miezi 8. Natafuta huyu bishop usiku na mchana, ndoa yangu isimame. Aliandikiwa barua nyingi sana kutoka hata kwa wachungaji, wazazi. Bishop alikataa. Tulienda paka kwa chief, mtoto wangu nikaa naye. Kumbe mama ameambia mtoto, ukiona baba yako, katoto kako around sasa kako 6 years, ukiona baba yako mahali ukimbie, na nikikupata na baba yako nitakupiga mpaka ujue Yaani babako mtu mbaya, unaona babako mtu mbaya anataka kutuua. Mtu kanisani, hata nikitoka naye natembea, mtoto anapiga nduru kwa njia, anasema mama atanichapa. Sasa mama atanichapa na aliniambia nisiende na wewe, na wewe ni mtu mbaya unataka kumuua. Watu wakadoa. Sasa katoto kanakaa kakijua mimi ni muuaji kubwa sana, ni aoleke akae maisha yake. Sasa nimepona. Sasa nikipata mtu ambaye ataelewa Gilbert ni nani, mtu ambaye anajua ndoa ni nini, mtu ambaye atanielewa. Mimi sasa nimeheal na ninaamini Mungu ataniconnect na mtu mwanamke ambaye atanipenda na tutaendelea maisha pamoja na tutamtumikia Mungu na tutang'ang'ana, kwa maana mimi naamini siku moja tutainuka, nitainuka.
Gilbert, kwa wanaume ambao wanajituma sana kuweza kusaidia mabibi zao au mademu wao, nini ambacho unaweza taka kuwaambia?
Mimi naweza ambia mwanaume yote ananisikiliza, kabla, si vibaya kusaidia mke wako, na hata mimi nikioa mke wangu awe na kazi, asiwe na kazi, nitahakikisha kwamba Lisa anapata mahali, anapata kitu. Hata akiwa na kazi ni sawa. Ila mimi naweza ambia mwanaume usiwe mwepesi wa kumsaidia mkeo kama haujamjua. Kama haujamjua vyema, ni vyema kumsaidia ndio, lakini usiwe mwepesi. Itakuumiza. Na ingekuwa mimi si mtu nampenda Mungu, huenda ningekuwa nimejiua. Ama ukisikia mtu hasa kama best man wangu alichukua bibi yangu anakaa naye kwake na ninajua ni hapo. Ningekuwa nimeenda kwa hiyo nyumba nimeleta vurugu, nimekatakata watu, lakini sikufanya. So kabla usaidie mwanamke, kuwa na chunguza kila kitu. Usiwe mwepesi wa kusema usaidia mwanamke. Usiwe mwepesi.
Some of these stories huwa heartbreaking.
Kwangu. Kwa maana
Manake pia nyumba naona ni kama utatoka anytime. Na ni mahali ambapo umepewa?
Nimepewa mahali hapa na mchungaji. Hii ni plot ya mchungaji.
Okay.
Na alishindwa atanisaidia aje, akaona hizo nyumba hazikuwa hazijaisha. Aliniambia nikae hapo mpaka ile wakati Mungu ataniinua. Ni mchungaji tu aliyenihurumia akasema, Gilbert, kaa hapo mpaka ile wakati Mungu atakusaidia usimame. Tunaamini utasimama. So ni mchungaji alinipea hii nyumba, ila ananisaidia kulingana na uwezo alio nao. Nipa nyumba akaniambia wewe utang'ang'ana vile, utajua vile utaishi kwa hiyo nyumba. Sisi tutahakikisha at least hiyo nyumba hata kama utapata maji, stima utapata, ili ung'ang'ane ujue vile utaendelea na maisha yako, kuvaa vile utakula nini, ukipata kibarua enda ng'ang'ane ng'ang'ane.
Takula.
Nilikuwa nimepata kibarua mahali nikafanya mwezi mmoja, tangu mwezi mbili ikasimama, so bado sijapata mahali pa kusimama.
We, Gilbert, utasimama tena.